Na mtazamaji, mabaki ya miili ya watu wanne wa familia moja yanazikwa hii leo katika eneo la Kiangai katika kaunti ya Nakuru. Wanne hao ni miongoni mwa abiria walioangamia katika ajali ya ndege ya Ethiopia mapema mwaka huu. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Alan Ochanda akiwa Nakuru ambapo anahudhuria ibada ya mazishi hayo. Alan Ochanda, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Kwa siku ya leo tupe mengi zaidi kutoka Nakuru, kunani?
Huu. Karibu Pastor.
Naam, Wambua, kama tu ulivyotaja ni kuwa misa ya wafu ya Caroline Karanja Queens, ambaye pia mabaki yake na mabaki yale yaliyokuwa watoto wake watatu ambao kumbuka kwamba walikutana na mauti yao mwezi Machi mwaka huu, mapema mwaka huu, wakati ambapo ndege ya Ethiopia ilianguka nchini Ethiopia mjini Addis Ababa, na mabaki ya miili yote ya Wakenya iliweza kurejeshwa humu nchini siku ya Jumatatu juma hili, na hivyo hii leo mabaki ya wanne hao yameweza pengine kufika hapa katika eneo la Kiangai katika kaunti ya Nakuru.
Kwa vile tumeanza mkutano wetu, naomba tusimame tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba uishiye juu mbinguni, masaa haya Mungu Mtakatifu tunakushukuru. Wenzetu walipoanza safari kutoka Nairobi kufika hapa, umewalinda wamefika salama salimini.
Nakumbuka kuwa pia hapo jana paliweza kuandaliwa misa ya wafu na kuweza kuzikwa kwa mabaki yaliyokuwa mama ya Caroline Queens Karanja na baadaye pia sasa na akaweza kuzikwa hapo jana.
Jina lako lipate kuinuliwa. Sherehe ya leo tumeikabidhi mikononi mwako, uweze kutuongoza, uweze kutufariji kama jamii.
Na hii leo sasa misa hii itakapokamilika watakuwa wakiweza tu kuzikwa pengine baada ya masaa kama mawili hivi.
Mungu wa mbinguni, wakati huu ambao tunaendelea kuomboleza, tunaomba uwe pamoja na wenzetu, utuongoze kama watoto wako, uongoze hii jamii na marafiki na watu wa karibu.
Kumbuka kwamba mabaki hayo yameweza kutolewa katika hifadhi ya maiti ya Lee kutoka jijini Nairobi. Na hivyo kumbuka kwamba tulikuwa tumeweza kuzungumza na wale wapenzi wao, wapendwa wao, wale ambao ni jamaa zao, familia zao, wakisema kuwa hii miezi yote 7 tangu ajali hiyo kuweza kufanyika wamekuwa wakiungulika, wakikeketwa maini, lakini hii leo pengine wanasema kuwa baada ya misa hii na pengine baada ya kuwazika wapendwa wao, hata ikiwa ni mabaki, watakuwa tu pengine wakiweza kupata pengine
Tusaidie sisi sote siku ya leo iwe ya mibaraka kuja kwako kupitia kwa jina lako Yesu tunaomba, amen. Asante.
Na wasalimu tena, hamjambo.
ile amani na kuweza pengine kupata pengine makovu yakaweza tu kupoeshwa, yale machungu ya makovu ya kuwapoteza wapendwa wao.
Ni wakati mwema ambapo imempendeza Mungu wetu
Ile ishara ya kuweza kuwapa tu maziko ya hadhi itakuwa pengine kitendo cha ambacho kitakuwa kinawaletea amani nyoyoni.
tuwe na sherehe hizi siku ya leo.
Kumbuka kwamba wamekuwa wakikeketwa na maini hii miezi yote 7, lakini sasa kumbuka pia kulikuwa pengine na kukinzana kwa familia hizi mbili, wakati ambapo John Karanja alikuwa pengine hajaelewana na yule mkaza mwana wake, lakini kufikia jana juzi jioni walikuwa wameelewana, na hivyo sasa Paul Njoroge atakuwa na waziko wapendwa wake ambaye ni mkewe Caroline Karanja Queens na watoto wake watatu, mabaki ya wanne hao ambayo sasa yatakuwa yanazikwa baada ya misa hii.
Leo ni tarehe 18 mwezi huu wa 10 mwaka ni huu wa 2016, 2016. Nataka niseme hivi, tunapoanza sherehe hizi, ningaliwaomba wale tuliokuwepo mwanzo wa mwaka huu hapa.
Makiwa kwao. Wambua.
Sana Alan Ochanda kwa hiyo taarifa.